Mwambie tu hayupo.
Mbona mnanitia masiara nyinyi? Wewe unanizingua mimi wewe? Wewe unaona mimi mtoto mdogo? Wewe umesema Mkundaba anakaa hapa. Niambie Mkundaba yuko wapi? Sasa mimi nimekuja mpaka hapa. Wewe unaona mimi mtoto mdogo alafu jiangalie unajua sawa? Huyu mwizi yeye na Mkundaba mwizi ujue. Wanashirikiana wizi unajua kazi kuiba vijola tu vya watu.
Basi baba, Mkunda baba tangia alipotoka asubuhi ametoka, alikoenda sikujui, hajarudi.
Hayupo.
Kama vipi wewe msubiri mpaka atakaporudi, lakini kwa sasa Mkunda bandani hayupo. Hilo panga na shoka kwa mtoto wa mwenyewe.
Jamani, twende tu.
Wewe unaenda wapi? Kwako. Toka nje. Toka nje ondoka kwako.
Samahani basi.
Bi mkubwa sikiliza, mimi hapa siondoke mpaka nimpate Mkundaba. Namsubiri huyo. Mimi hapa nalala. Yaani hapa mimi ndo kambi yangu leo hii. Mpaka nimpate mwanao Mkundaba mwizi.
Tuma vikalia mbali atakufika. Ubaya mama ubaya uo. Ubaya ubaya mama ubaya uo. Ubaya ubaya mama ubaya.
Ndugu wangu Feti, siku hizi unapendeza, unafanya kazi.
Hapa sifanyi kazi shoga yangu. Hamjajua habari ya mjini ilizi.
Ilizi.
Eh?
Achaga uongo.
Achaga uongo ilizi na mapenzi wapi na wapi?
We na ilizi yangu hiyo nikimpigia simu mwanaume achomoe.
Imekataa mikamba kamba.
Subiri niwaonyeshe. Una mpango mzima huu.
Lakini wewe ni mtu wa Morogoro, tukatae mambo yako kwa ndo mambo yako tu.
Umeona mpango mzima huu? Mdogo wangu unazubaa wapi wewe? Mpango mzima hii hapa. Nikimpigia simu mwanaume sasa hivi hela inaingia. Subiri nikuonyeshe.
Tuone asitudanganye.
Hela hiyo shilingi ngapi? Wakati mimi nimeomba Hasani juzi shilingi 2000 tunaambiwa chips mpaka saa 4 za usiku.
Wewe unasema sana?
Na nimeenda kupewa buku jelo. Unafanya hivi.
Halo mume wangu.
Mambo
Poa vipi?
safi kwema.
Wema, niambie.
Namshukuru Mungu. Feti vipi?
Shwari, lakini mume wangu nilikuwa na shida.
Kabla ya shida kwanza siku hizi ujue umenisusa sana.
Ah bwana nisikilize. Nilikuwa na shida ya 40,000.
Una shida ya 40,000.
Eh.
Sasa mbona umenichukiza ghafla tu?
Bwana mume wangu naomba.
Sawa, mimi sasa hivi nipo jobu.
Ehe.
Tufanye Mungu akipenda, bwana nikitoka kazini naweza nikakwambia uje nyumbani au nikakutumia. Nitaangalia na muda nitaotoka.
Sawa mpenzi wangu, haina shida.
Kwa 40,000, si ndio?
40,000 hata ukitaka kuongeza wewe ongeza tu.
Kwa leo umenichukiza nitakupa 40 tu bwana.
Ah, haina shida, nitashukuru.
Sawa, alafu nguo zangu mwenzako chafu.
Nitakuja kukufulia usijali.
Poa baby, ukinifulia nitakuongeza hela.
Haina shida.
Poa, asante.
Haya.
Poa, bye.
Haya, kwa heri. Haya.
Elfu arobaini yote hiyo.
Umeona hiyo? Ndio inaingia. Sasa umesikia loudspeaker
Au
Acha uongo
hapa?
40,000 yote mimi naomba 2000 kuna deki zake afu napewa buku jelo, unamjua wewe Hasani wewe.
wewe.
Na wanaume saba.
Mpango mzima. Nimewaambieni mpango.
Naomba 2000 mbili mpaka yatimia shilingi 10,000 sio mchongo. Natumika ndugu yako hebu nipeleke.
Tulia.
10 ili hapa chukua. Tupeleke wenzio. Wewe angalia tuvochunda wenzio tunavyosaga. Hey. Usinifunue namna hii mguu wangu mafuta mtihani.
Maisha yetu magumu.
Msijali.
Tupeleke.
Msijali nitawapeleka. Maana mwanamke wa sasa mpaka aheshimike ataishi na yeye.
Maana shoga yangu kwa kozi tatu unajua kama mmaliza nyumba hapa.
Ndio.
Ah, nisiringe kwa sababu gani? Hela ninayo. Nikipiga simu kama hivi mmesikia 40,000 inaingia.
Tupeleke ndugu wangu, tupeleke 40,000 wakati bila mwenzako anavyo. Hey, yani mimi hata sisemi mwenzako 40,000.
Kwa hiyo Juma anakunaniliwa 2,000 tu.
Juma, Hapo nina watano hapo shamba karibuni bukubuku ndo napata hela ya dela na vao na famasiala.
Mama yangu, unaishije mjini?
Anauza kila siku vijora.
Hapo na wanaume saba jifike kwa 5 5 natumika mimi.
Ubaya mama ubaya
Mimi natumika na saba ya watu.
Pole shoga
uo.
Niache.
yangu, mpango mzima uli
Ubaya
Wewe
Nasi
nitakupeleka
nipeleke kwa babu yako,
tupeleke.
na msijali.
nipeleke kwa babu yako.
Msijali.
ubaya mama ubaya.
Wewe unaenda wapi? Eh? Unaenda wapi? Sinaongea na wewe au?
Nimesahau.
Kitu hicho kitu gani ulichokisahau huko? Mkundaba unamjua kwanza?
Nakuuliza Mkundaba unamjua?
Si wewe hapa.
Mkundaba. Mimi naweza kwa kama Mkundaba. Mkundaba mwizi. Mkundaba kazi yake kuibia watu vijola na simu na vitu mbalimbali. Mkundaba hata amemchoka tabia zao hapa mtaani. Mimi peke yangu ndo nimejitolea kumtafuta Mkundaba popote pale alipo. Wewe unakuja kuniambia mimi Mkundaba, tafadhali sana unajua. Wewe.
Nimekuwa kwenye shika mnai kweli. Ila ngoja, mimi sitokubali kusema kweli. Yaani vile vijua mama yake Mkundaba atalipa, mimi na atalipa. Mimi leo kuzalilika namna hii Mkundaba ananiletea mambo ya kishenzi. Wanajua kunivuruga. Mimi kweli mimi akuletea udharau na Mkundaba. Yaani mtoto mdogo ningempiga vichwa, naweza kumuumiza, naweza kumflasha. Alafu yule ashukuru Mungu leo kwa sema kweli leo nilikuwa sipo vizuri. Vidole vyangu mwenyewe nilishavilia vitiming vile vizuri tu, nishapokuwa kistelingi kabisa. Kininja mzee wa kazi, chukua koba cha begani. Mkundaba lakini katafuta ubaya asioweza. Kwa sababu mimi na nguvu afu mimi chizi. Mi one day yes nitakapokutana naye kokote. Nasema ni huu ubaya alioanzisha, haki ya Mungu tena ubaya ubaya. Yaani kweli mtoto mdogo nitakata kichwa chake na bahati nzuri najua ana kichwa kimoja na vichwa viwili. Sasa mimi naunganisha vyote. Kata kichwa cha kwanza, kata kichwa cha pili, mama natafuna.
Sijui umenielewa? Hili nini?
Panga.
Na hili? Sasa nitakuja kutoa ubongo hapa kwa magazini damu. Na mimi nilipokuwa nina roho mbaya hata ubongo nakula. Sijui umenielewa. Sasa lete simu. Lete simu.
Simu yangu ya mawasiliano.
Usiniambie habari za mawasiliano, nimekwambia lete simu, mawasiliano utapata mbinguni huko au chini ya bahari. Lete simu. Lete na pochi. Changamka basi. Sasa nisikilize. Mimi sio mwizi. Sawa? Na mimi sina tabia ya wizi. Mimi mwenyewe namtafuta huyo Mkundaba. Mkundaba kazi yake kuibia watu, watu wamechoka hapa mtaani. Mimi peke yangu ndo ninayejitolea kumtafuta Mkundaba. Watu wote wanamuogopa Mkundaba. Mimi peke yangu namtafuta Mkundaba popote pale alipo. Sasa nisikilize. Ukimpata Mkundaba popote pale utakapomuona, vyako ndio. Sawa? Hii simu pamoja na hii pochi. Yaani ukimpata Mkundaba vitu vyako lakini la sivyo huwezi kumpata.
Mama ubaya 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 mama ubaya
Sijui umenielewa? Umenielewa? Nenda kamtafuta Mkundaba popote pale alipo, mimi namtafuta kwa sababu yule Mkundaba yule ni mwizi sana, alafu mimi na sisi watu wote hapa tumemchoka. Ah, banjuka sasa hivi.
Ubaya mama ubaya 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 mama ubaya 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 mama.
Shoga yangu karibu.
Asante. Amina, mimi nimekuja hapa leo nikuta leo makubwa. Maana asubuhi kanipigia simu yule Kijuma. Na kweli nimetoka na nyumbani nikaenda kwake, amenikabidhi zile hela zote za mchezo. Kipindi narudi kuna chochoro pale nimepitia. Nilivyopita nikakutana na Mkundaba.
Mkundaba ndio naye?
Mkundaba kijana mmoja hivi yupo kule kule mtaani kwetu. Nilipokutana naye pale, bwana yule kanichukulia simu na ile pochi yenye hela zote.
Unasemaje? Sasa shoga yangu, si tunafanyaje? Maana mume wangu mwenyewe anajua kwamba mimi leo napokea pesa za mchezo. Nimeshamwambia kila kitu. Haya shoga, kuibiwa vipi tena? Sasa kwa nini wewe usikimbie na wewe? Nguvu huna za kukimbia.
Sasa nimepata hata hiyo nguvu ya kukimbia ndugu yangu, maana huku kashika shoka huku kashika panga. Ndio akanibananisha pale uchochoroni.
Sasa mtihani. Mimi nitasema haya kukuvumilie. Hao wenzio wako nyumbani utafanyaje?
Na ndio maana sijapitia nyumbani kwa sababu nimejua nikipitia nyumbani wale watu nawajua. Wangenigombea mimi leo sijui mpaka saizi ningekuwa mtu wa aina gani. Nikaona nije kwako tu, najua kwako nitapata hata ushauri kwamba nifanyeje, utanisaidiaje.
Shoga yangu hapo cha kusaidia, wewe nenda kwanza polisi.
Sawa, nitaenda polisi, lakini polisi watadai ushahidi. Mimi sina ushahidi.
Kweli. Sasa kwani yule huyo Mkundaba unawajua wazazi wake?
Na wajua na mpaka kwao napajua.
Basi nenda kwao. Nenda kwa wazazi wake. Au wewe waonaje hivyo?
Sawa.
Nenda kwa wazazi wake kaongee nao. Akikataa huyo mamake au babake, njoo twende tena wote.
Sawa.
Tuma vikalia mbali yatakufika. Ubaya mama ubaya uo. Ubaya ubaya mama ubaya uo.
Tunamtafuta nani? Mkundaba ndo nani? Mkundaba, semeni Mkundaba. Tunamtafuta nani? Tunamtafuta nani? Tunamtafuta nani? Mkundaba mwizi, Mkundaba. Mkundaba mwizi. Mkundaba mwizi. Mkundaba mwizi. Vibe basi, vibe. Mkundaba mwizi. Mimi majeshi yangu. Mkundaba nani? Mkundaba mwizi. Tunamtafuta nani? Tunamtafuta nani? Tunamtafuta nani? Mkundaba mwizi. Mkundaba mwizi.
We mwana fulani ujadhari acha utata, jua cha mtuma vikalia mbali yatakufika. Usione vyaelea vimeundwa macho yanakutoka, jua cha mtuma vikalia mbali yatakufika.
Usiniangalie sana mimi, msikize anayeongea.
Nataka hela yangu.
Ndio nimemleta.
Ndio sana msuku. Nimekuja naye mimi, ukimwona mpaka anakuja ujue anamuhusu, ukienda kiume. Ukimwona anakuja sema sehemu sana mimi kuna mtu anakuja ujue anamuhusu. Mimi nataka hela yangu.
Ndio huyu mtu mzima lakini
Na mtu mzima wangu haunipi shida. Haunipi shida bibi, tumepata chetu.
Yanamuhusu.
Nimepumzika wakati nimekuja hapa. Hela yetu. Mpe chake.
Mimi kikombe bado hajanipa.
Hajakupa.
Soma. Njoo taratibu tunaenda kati ya uzu
Hajakupa nini? Kashaonga tayari hela huyu.
Nimetoka kwa mafeka nimebeba yangu akupa na nataka hela yangu.
Wewe Nani?
Nataka hela yangu.
Kauli hiyo
Umesikia?
Kauli hiyo
Anacheza. Nataka hela yangu.
Huyo mpe hela.
Hela yangu.
Mpe hela.
Nipe hela yangu. Sikushaiharibu.
Eh.
Sikushaiharibu. Udugu wa hela hela yangu.
Ushaharibu. Ushaharibu.
Mimi nataka hela yangu, mimi nataka hela yangu. Mimi kisa chakula nataka hela yangu.
Hadija nisikilize.
Eh?
Kweli mimi hela nimepewa.
Kaonga.
Tatizo linaanzia hapo.
Yaani kwa ungekataa hela
Nakwambia wewe muongaji.
Nimepata matatizo makubwa. Naomba tu nivumilie.
Wewe muongaji mkubwa.
Wewe unajanga wewe inakuhusu.
Wewe una gari,
Wewe
una gari,
Ya kwako sasa mpe mwenyewe.
Tulia.
Mpe hela yangu.
Mzima Ukishajibeba mengine yakupite.
Eh, ndio hiyo Ndio,
Mengine yakupite.
Ah, ya bwana ya huyu vipi?
Eh.
Mimi
Nisikilize,
Hela.
nisikilize mimi
Hela.
Alija mikopo kwa kutangaza, alija mikopo kwa wote mtaa huu ndo kalogwa.
Sikiliza Hadija, achana naye Achana naye Mimi hela kweli nimepata.
Kadai watu unaijua.
Toa hela.
Ila naomba unipe siku hizi.
Wewe mtumiaji hela wewe. Mimi sijui kuitumia hela. Wewe unajua hela.
Najua kuitafuta na kuitumia. Naomba unipe siku hizi.
Mwambie akupe hela.
Nadhani show zangu unazijua.
Hauna yoyote, hauna show yoyote.
Show zangu unazijua. Naomba unipe siku hizo mbili.
Zaidi ya kuomba.
Na kesho.
Una show gani zaidi ya kuomba? Show gani uliokuwa na wewe?
Hela yako
Mimi ukataa mchezo naingia muda mrefu.
Naomba unipe
Oh, nikataa mchezo.
Mtaani tunakujua ndugu yangu, kazi yako kuonga.
Leo na kesho
Mimi hela yako nakupa.
Punguza kuonga.
Tulia wewe, mimi
Nitulie nini bwana wewe? Matumizi utajua wewe.
Ushashuka.
Nishashuka.
Una brand ushashuka.
Nishashuka, niangalie.
Wachia tu kama show zangu anazijua show hiyo.
Wapi?
Show hiyo.
Punguza kudanga.
Una maadabu screen wewe.
Unaonga. Wewe unaonga.
Umeona Unaona
Yangu.
Watu wanaogopa vijungu.
kijungu Hiyo flat screen Tena nchi Tena nchi Unajiendekeza watu kama sisi, yani show hiyo, show hiyo moja hela yako nakupa.
Ninayo. Watu wanatamba nayo. Wewe lipa hela kule. Lipa hela kule.
Hela yako nakupa kama nilivyokuambia.
Sikuwa machogo. Mtu ana chogo lake hadi limetupwa siku hizi flat screen. Wewe na chogo lako
Flat screen issue.
Watu hawataki chogo hiyo, ngoma ngumu.
Yaani Wewe kijungu Nenda nenda
Kijungu wapi? Hela, lipa. Sasa una kijungu, mbona unamdai?
nenda na hiyo show zangu unazijua.
Huyu ana kijungu, mbona unamdai? Hicho kijungu hakifanya kazi.
Show zangu unazijua show hiyo.
Hicho kijungu nauliza mimi hakifanye kazi.
Nataka hela yangu na kuelewa.
Hela yako nakupa show hiyo moja.
Hicho kijungu nauliza kifanye kazi
Ngapi umesema?
Nimekwambia nipe leo na kesho.
mpaka unakokwa.
Na mimi sikwambia tunadaiwa hela kodi.
Nalijua hilo ndio maana nikakwambia hivi.
Mimi mwenye nyumba yangu namwambia nini?
Wewe huyu ana kijungu, hicho kijungu akifanye kazi mpaka kwambie kesho ngapi?
Mpaka dadangu semeni nimetoka naye uko mbali nimekuja kusumbua hela yangu.
Wewe usitake zangu.
Kama una kijungu kifanye kazi, unadaiwa
Eh, ndio hivyo hivyo.
Nataka hela yangu.
Mimi sina flat screen kama wewe.
kijungu unacho kina maana gani?
Namchukua twende. Mimi nataka hela yangu.
Tumia hela yetu, babaifu wewe.
Mimi sina flat screen kama wewe, mimi nalipa.
Namchukua twende
Ndio nakwambia kuja kulipa
Kijungu unacho maskini
mimi nakuja.
madeni.
Nakuja sina mtu mmoja.
Hauna lolote.
Nitakuja watu kama defender.
Una madeni
Nganga ni
Una watu
Cha mtuma vikalia mbali atakufika. Ubaya mama ubaya uo. Ubaya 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 ubaya.
Na niliubora nimekuona vizuri kwanza. Nilikuwa nasema hapa nitafanyaje nikukamate wewe? Ni mkubwa hata ujielewe, unamlea mwanao kimandazi huwezi. Pumbavu. Sasa mimi leo sitaki maelezo na wewe.
Kwanza habari za leo.
Tulia kwanza, tulia nikwambie shida yangu. Wewe unakumbuka siku nimekuja kwenu na Mkundaba mwanao, uliona kuna vijola viwili. Kimoja nimemfunika, kajifunika kichwani hapa, kingine kajiwekea kiunoni kama anacheza ngumi. Sasa nikupe siri vile ni mali yangu kaniibia mwanao. Na leo nimekukamata hapa, nataka unilipe hela yangu.
Moke mwanangu. Leo hizo habari zako hata sijazipenda. Hivi wewe umeshindwa kuja nyumbani ukaja kuniambia kwamba mwenzangu amefanya hivi amefanya hivi. Leo hii unanizalilisha hapa bombani kweli?
Unielewe, au unielewe? Unataka nikuvurugie kweli sasa. Nataka langu. Yaani mimi wakufanya vile na mwanao kweli, wewe unashuhudia mimi naibiwa na mwanao pale hadharani. Mwanao mwenyewe mshenzi unashindwa kumlea. Unajitu zima ovyo, malezi ya mwanangu yanashindwa. Mpaka unakuja kupiga hivi hadi sisi marafiki zake. Na wewe unashuhudia kama mama upo. Alafu unaongea unaondoka. Yoni. Jitu zima ovyo hilo. Yeah! Chenji kabisa na mwanao mwizi, wewe mwenyewe mwizi. Wewe enzi na yangu utanipa naipata. Nakuja huko.
Yangu Amina.
Abe mume wangu.
Familia zetu zina matatizo makubwa makubwa tena sana.
Kweli.
Na chuki ndani yake. Matatizo haya yote anataka dada yangu. Dada yangu yule bi kubwa. Wewe unafahamu kama dada yangu bi kubwa ni mchawi?
We.
Dada yangu bi kubwa ni mchawi.
Wewe umejuaje wewe kama dada yako mchawi?
Ya, nitakujuza, tulia hivi. Unakumbuka siku ile nilienda kwa kijana yule Mtima mwana kibuyu, alinieleza kila kitu kuhusu dada yangu. Na pale yule Adela alipolala pale, dada yangu alitaka mle nyama ili apate cheo katika vilinge vyao huko vya uchawi. Matatizo yote mjomba wangu anapata kitandani pale kulala, anahangaika, kumbe yeye ndio chanzo.
Mume wangu, ngoja nikwambie kitu ndugu yangu.
Nini tena?
Mimi mwenzako nilitoka hapa huyo, nisema ngoja nikamuone Adela, maana sijaenda kule muda mrefu. Nilivyofika kule, nilijuta kwa nini kule nilikwenda.
Wewe. Nini tena kilitokea?
We, nakwambia yule dada yako alivyotoka kule ndani, nakwambia wewe, anamwambia yule mwanaidi, wewe unaniita mgeni, unasema mgeni mgeni ndio huyo mshenzi mkubwa. Nakwambia kanisema kanifukuza kama mbwa au kama mtu ambaye hanifahamu aje kuniona hata siku moja.
Wifi yako huyu. Basi nikwambie.
Yaani nimetoka pale ndugu yangu chozi linanitoka aibu. Unajua aibu? Aibu, nenda nalia peke yangu.
Sikiliza mke wangu, huyo kalipa kisasi. Huyo kalipa kisasi. Kuna siku moja nilivyotoka kwa Mtima kule, alivyonielezea tu kuhusu yeye, nikaja nyumbani hapo. Nikachukua panga. Nilienda moja kwa moja mpaka kwake. Akatoka ndani yeye na D. Nikamwambia mjomba D, tulia hapo hapo. Tulia hivyo hivyo. Dada nilichomfanya. We! Dada alitetemeka mpaka anapiga magoti.
Ulimfanyaje?
Nilikuwa napiga umu mabapa. Na nikampa kauli moja.
Mabapa yani?
Panga.
Wewe muongo.
We! Sasa unajua mimi mume wako nilivyo.
Dada yako alivyokuwa mkorofi vile.
Alitulia yeye na mwanae D, wote walitulia. Nikamwambia kauli moja. Kabla hajazikwa Adela, utaanza kuoza wewe. Nikaondoka.
Mambo haya.
Kwa hiyo mke wangu, tupo kwenye vita.
Ah, ndio hivyo mpenzi. Utafanyaje?
Kama umeenda huko umeyakutayo, basi wewe tuendelee kupambana nayo.